Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kalima Story pamoja na ujumbe ambao aliweza kuandika leo Harmonize kwenda kwa wasanii wa Bongo. Ujumbe ambao alikuwa anajimwambafai na kusema kwamba kuanzia leo mimi bana msio mnalinganisha kabisa na wasanii wengine wote. Wasanii wote ambao mnajiona nyie ni bora, msije mkajilinganisha na mimi kwa sababu mimi niko tofauti na nyie. Ulikuwa ni ujumbe mzito sana wa Harmonize, nadhani nimeweza kuwasogezea ujumbe huo. Nitarudia kwa wale ambao hawakusikia, alafu tuje tuone Kalima Story alisema nini kuhusiana na ujumbe huu wa msanii Harmonize akijimwambafai na kusema kwamba yeye ni bora kuliko wasanii wengine, na wale ambao wanasema kwamba albamu yake ni mbovu, inaonekana nyie mmeshazeeka, hamsikilizaji muziki wa kisasa. Harmonize kutoka kwa wa Instagram kule kwenye Insta story aliweza kuandika ujumbe huu unasema kwamba as kama you are so long if you compare me with any artist in this game, kwamba mnakosea sana mnaponicompare mimi na wasanii wengine kwenye hili game. Akasema kwamba cause I sound better than anyone you know, kwa sababu anakuambia kwa sababu yeye ana sound vizuri zaidi ya hawa wasanii wenu ambao mnawafahamu nyie. Anasema kwamba anasema I'm going to change this game just a matter of time. Anasema kwamba hope you know what I'm talking about. Anasema kwamba I'm doing this is for new generation, kwamba anafanya mziki kwa ajili ya kizazi kipya tu na anataka kubadilisha mziki huu kwa watu wote wa Tanzania, na anafanya hiki kwa kizazi kipya waje enjoy mziki mzuri. Kwa hiyo akaamua kubadilisha sound ili iweze kuwa bora zaidi ya ile aliyokuwa nayo mwanzoni. Akaendelea kusema kwamba anasema kwamba kama ushazeeka, yani ushapitwa na wakati, you can't love my music, yani kama una miaka kuanzia 50, you can't understand my sound hata siku moja. Huyo alikuwa ni Harmonize na kusema kwamba you are so wrong to compare me with any artist in Tanzania na duniani kote huenda. Baada ya kusema hivyo Harmonize bana, Kalima Story akawa amechukua ujumbe na kuja kupost na kusema kwamba Harmonize hataki kufananishwa na msanii yeyote, maana ndio msanii anaelewa game la mziki kuliko msanii yoyote kwa sasa. Sema wewe baba, wengine wameona warudi tu kundini. Kikweli umeandika ukweli mtupu. Huyo ni Kalima Story anasema kwamba Harmonize hataki kufananishwa na wasanii au msanii yoyote kwa sababu yeye ndio msanii pekee anayeelewa game kuliko msanii yeyote hapa nchini. Wewe akasema kwamba mbona yeye anajilinganisha na Diamond wakati hata hamfikii Mac Voice? Aache upumbafu. Wanasema kwamba kwa game gani ile ambayo aliongelea la game la Agodai? I say sio leo kuwafikia hata kina Rayvanny wala Lava Lava. Wanasema kwamba huyu mwamba hana muda maalum wa kuvuta bangi. Nadhani huwa akiamka tu anavuta, kwa sababu anachokifanya na anachokiandika na kukifanya ni tofauti kabisa. Wanasema kwamba mbona anajisifu kabla hatujamsifia sisi? Kwa hiyo anajiona yeye ndo msanii bora kuliko wasanii wengine Tanzania, lakini kwa kutulia. Wanasema kwamba albamu imegoma kwenda, anatafuta pakufia sehemu nyingine. Akaangalia kule Audiomack ilivyo walivyo streams hakuna kabisa, wala hajatembea. Wanasema kwamba kama ushazeeka hutoelewa alichokisema Harmonize, lakini kwa sisi vijana tumeelewa. Kwa watu kuanzia miaka 50 kasema msisome ujumbe wake kwa sababu hata mziki hamuuelewi. Wanasema kwamba caption za Makonde bana aisee huwa zinazingua sana. Si anaandika baada ya kuvuta, lakini ndio hivyo, sisi tushampenda hivyo hivyo msanii wetu. Huyu anasema kwamba anajitahidi sana kuboost albamu yake, lakini wapi, bongo nyoso hii tumeshamkataa tena mapema sana. Huyu anasema kwamba hivi Harmonize huwa anavuta nini tofauti na bangi? Mbona anaandika vitu vya ajabu? Kwa hiyo ameshajiona kwamba ana sound tofauti na wasanii wengine Tanzania. Aisee huyu Makonde hapana, hata mashabiki zake mna moyo sana kumshabikia. Kwa hiyo mashabiki wa Harmonize wana kazi sana, kwa sababu anakuwa anashabikia mwamba, anakuwa anaandika vitu ambavyo hawavielewi. Wanasema kwamba Simba naye ana huruma sana. Hivi aliwezaje kumchukua huyu kijana? BSS alimkataa alafu yeye akamchukua. Kiukweli jamani. Jamaa ana majigambo, lakini sasa hivi ana majigambo sana, lakini siku hizi ameshaishiwa na anajiona kabisa hawezi sema tu, anatafuta pakufia na kuandika maneno ya kujifariji mwenyewe. Hajasifiwa na mtu yeyote, lakini anajiweka kimbelembele kwamba ndo best artist na hataki kulinganisha na msanii yeyote. Kweli tumefikia huku, Harmonize wewe ni hatari. Unasema kwamba ni kweli kabisa, true legend, endelea kuwanyosha, hakuna kukufikia sasa hivi wewe.
Mashabiki lazima jitokeze wachache kumsifia kwamba hakuna kukufikia wewe. Acha endelea kuwanyosha baba. Hao mahaters wote wanaokuchukia endelea kuwapa adabu. Wewe ndio kiboko, sisi tunakuaminia, hakuna kama wewe. Watake wasitake, hakuna kama wewe. Hao ni mashabiki wa Konde Boy, Konde Boy mjeshi, wasema kwamba hakuna kama yeye kwa sasa hivi. Wasema Kalima Story, naona kubali kabisa hizi bangi. Waza kwamba high school kila wimbo ametaja jina la Konde, maanake kajiimbia mwenyewe. Nyimbo mbovu kinyama, bora Afro East kikweli. Lakini hii ya sasa hivi mbovu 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 tena. Anajisifia bure. Uzuri wa kitu huwa sisi wasikilizaji na watazamaji ndio tunatoa, lakini yeye anajisifia kwamba ndo msanii bora. Wapi? Anazidiwa na Mbosso mbali sana, wala hawezi kumfikia hata kidogo. Kalima Story, mwambie aache kujisifu huyu msanii wako. Anasema kwamba Kijeba anazingua na tumbo lake la uzazi. Na tumbo la uzazi jamani. Hicho ni kitambi jamani, na ni kiashiria cha kuonyesha kwamba ana pesa. Yuko vizuri. Sasa kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto. Kumbuka hiyo new generation inalelewa na hao watu wenye umri wao. Unawasemea kwamba wenye miaka 50. Hao ni watoto wenye hiyo new generation wanalelewa na hao watu ambao wana miaka 50. Kuanzia leo mimi kama mtu mwenye akili zangu timamu nimeachia kushabikia wewe Harmonize kwa sababu unawadharau watu wenye umri mkubwa. Miaka 50. Kasema kwamba wenye miaka 50 jamani, hawataelewa muziki wake kwa sababu umri wao umeenda, na yeye anaimba nyimbo ambazo ni za sound mpya kabisa kwa ajili ya vijana, na wale wazojua wale miaka 50 maana yake umri wao umeenda, na wanakuwa wanasikiliza maadili, zile nyimbo za maadili, zile nyimbo ambazo ni nzuri nzuri, zile za kufundisha jamii. Lakini sasa hivi wanakuwa wameshabadilika, wasanii wanakuwa wanaimba nyimbo za clubs, watu wanacheza manini, alafu ukisikiliza ndio yale unakuta inama, ipekeche, igeuze, inamishe, ifanyeje, yale majina hivyo. Sasa wazee wa miaka 50 huwa wapendi sound za maneno kama hayo, inakuwa sio poa. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Mbona unajisifia wakati sisi hatujakusifia kaka? Subiri kwanza sisi tukusifie, halafu ndio ujisifu na wewe, ila sio kujiproud kwamba uko bora kuliko wasanii wengine. Kaa kwa kutulia. Wasema Kalima Story, na wewe huwa una moyo sana, unamsupport mtu kama huyu, mtu unajua kabisa anavuta. Jamani, Harmonize ana kazi sana kwenye swala la kuvuta, si kuvuta ni nini? Kuvuta shisha au kuvuta kamba. Kwa hiyo wanamwataki Kalima Story kwamba una moyo sana kumsupport Harmonize kwa sababu mtu kama huyu ambaye anavuta alafu na unamsupport na kumpost kwenye page yako inakuwa sio ushikaji. Wanasema kwamba kweli kabisa kaka, umeongea ukweli. Muziki wako tunauelewa hivyo hivyo. Hawa watu wa zamani hawawezi kuelewa unachokiimba, lakini sisi vijana tunakuelewa na unaimba vizuri sana. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story. Sijui una maoni gani, unaweza comment kwenye mtandao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe.